Kaskazini na kusini ambao watacheza na mshindi atajikatia tiketi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2018. Mechi za kufuzu kwanza leo ni Uswedi dhidi ya Italia katika timu ambazo tumezitaja kwenye swali letu. Na Uswedi dhidi ya Italia jana, Jafet, tuliona timu ya Northern Ireland ikicheza na Uswizi na wakatandikwa bao 1-0, na timu nyingine ni Croatia kina Luka Modric wakiandikisha ushindi muhimu dhidi ya Ugiriki.
Switzerland.
Leo Uswedi na Italia.
Mechi ngumu. Mechi ngumu sana.
Kulingana na wachezaji ambao wako.
Ukiangalia mimi nadhani Italy itapita mechi zote mbili semi ya leo. Lakini kwa mechi zote mbili naona Italy ikipita, na mechi hii tuionyesha kwenye Star Times leo usiku, watu wanaweza iona. Nahofia kwamba Italy wana ule uoga kwamba watakosa, na hiyo inaweza fanya wafanye makosa katika mechi ya leo. Lakini wakirudi kule nyumbani najua mashabiki watawasaidia kushinda. Lakini leo mabao ama kiwango cha mabao ndicho kitakachoamua nani ataendelea mbele.
Kwa hiyo Italia ataingia.
Mi kwangu Italy ataingia.
Na wale wafuasi ambao wana vingamuzi vya Star Times bila shaka wanaweza pata mechi hizi za bara Ulaya moja kwa moja. Algeria dhidi ya Nigeria. Tayari Nigeria tunajua ni timu ya kwanza kutoka bara Afrika kufuzu mwaka 2018 kombe la dunia. Algeria mambo hayajakuwa mazuri baada ya kushamiri katika kombe la dunia mwaka 2014. Tulitarajia kuwa kina Riyad Mahrez, wachezaji kama kina Brahimi watarudi na kujitahidi zaidi ili kuweza kushamiri, lakini hawajaandikisha matokeo mazuri barani.
Mwaka 2014 kule Brazil ulikuwa na mechi nzuri. Ukiangalia hata mechi yao dhidi ya Ujerumani ni kwamba Ozil alifunga bao baada ya kukimbizwa sana. Na ni timu ambayo kocha baada ya kufanya makosa kidogo waliweza kumtimua, hakumpa nafasi aweze kurekebisha kikosi chake. Alikuwa amekisuka, lakini baada ya kuondoka ule mshikamano wa wachezaji ulikosekana na wakaweza kupoteza. Na ukiangalia mechi ya mkondo kwanza kule Lagos, Nigeria, iliweza kufunga mabao 4-1. Ishara kwamba mechi ya leo wanacheza tu kuheshimu kalenda ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Nigeria washafuzu, bao lake Iwobi iliweza kuwavusha. Algeria watakuwa wanacheza nyumbani katika uwanja wa nyumbani ule hawa Desert Foxes, kuweza kuangalia viwango vya FIFA, yani tu FIFA ranking kama wanaweza kupandishwa viwango vya FIFA. Algeria ndio watakuwa wanacheza kuangalia na kuwapa angalau mashabiki tabasamu.
Mechi ambayo bila shaka watu wote wanaizungumzia ni Afrika Kusini dhidi ya Senegal. Hakuna mtu alitarajia kwa uamuzi utaenda vile kwa mechi irudiwe, na ni mechi ya kufuzu kombe la dunia. Waliudhika sana Afrika Kusini kwa sababu wao walishinda ile mechi kwa bao 2-1, na kuambia kuwa mechi irudiwe kutokana na uamuzi mbaya wa mwamuzi ni jambo ambalo liliwauma sana, lakini lazima wafanye hivyo na lazima waandikishe ushindi.
Naam.
Lakini Afrika Kusini wamejiponza, wamefanywa kama Kenya kutandikwa na Cape Verde nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata wakishindwa na Senegal sidhani kama watakuwa na mtu mwingine wa kumlaumu isipokuwa wenyewe.
Sidhani watamshinda Senegal. Sidhani hata wakiwa nyumbani. Sababu kwanza wako wanavuta mkia pale kwenye hiyo group yao, na tena nadhani baada ya hilo jambo la kwamba referee alikuwa amefanya mambo yake, nadhani South Africa ndio wameonekana wabaya katika jambo hilo. Na najua kwa sasa macho yote yako kwenye kwanza referee na wachezaji wale. Kocha wao naye pia kama ulisikia alivyosema juzi ni kwamba watacheza tu sababu lazima wacheze. Hakusema kwamba hakupatia watu matumaini kwamba wanaenda kushinda mechi, alisema tutacheza tu. Sasa mimi nadhani Senegal wakiwa na Mane na wenzake sidhani watashindwa, na kama ni mechi hii tu itaamua kama wanaenda kwenye kombe la dunia, mbona wasishinde?
Na asante sana rafiki yangu Samir Mash akiwa Kilifi, anasema yuko nyuma Afrika Kusini. Nadhani ndio shabiki pekee yake nyuma Afrika Kusini. Denmark dhidi ya Ireland na pia Honduras Australia. Honduras Australia ni ile mchujo ile inayochanganya mabara mawili. Kwa hiyo hapo Australia bila shaka unatarajia kuwa wataingia. Australia waliowabandua Syria, ilikuwa mechi ngumu na wao.
Mechi ngumu sana na ukiangalia viwango vya FIFA, ukiangalia wachezaji walionao katika ligi mbalimbali Australia na ubabe. Australia ni kwamba kimchezo katika mechi za kufuzu michuano ya kombe la dunia Europa wana nafasi kubwa. Kwa hivyo Honduras hapa ni kama wataheshimu tu kalenda ya FIFA.
Na New Zealand Peru.
New Zealand.
New Zealand unapatia upato.
Naam.
Peru lakini wamefanya Chile wako kuingia kombe la dunia, kwa hiyo usiwadharau si watu kidogo. Na kulingana na mechi ambayo niliona walicheza ilikuwa ni mechi ngumu. Mechi yao mwisho ilikuwa dhidi ya Colombia. Bao lile wakafunga David Ospina dakika za mwisho.
Ni timu nzuri, ni kama upande labda siku moja tu timu kama ya Eritrea ama Djibouti imeweza kuzuia Uganda, haimaanishi kwamba wana ubora zaidi ya Uganda, ni mechi moja tu.
Naam.
Naam.
DR Congo dhidi ya Guinea. DR Congo ni katika kundi lililo na Tunisia. Tunisia anacheza na Libya. Tunaweza changanya hizi mechi mbili Jafet, manake ni mechi ngumu. Congo anashikilia nafasi ya pili katika hilo kundi. Tunisia nafasi ya kwanza, lakini anahitaji sare yoyote Ili kuweza kufuzu kombe la dunia. Sidhani kama Tunisia anaweza iacha imponyoke nafasi hiyo.
Sidhani anaweza iacha, na pia sidhani Libya ni mababe vile kuwasimamisha Tunisia. Kongo nao ni wazuri, ningefurahia kuona Kongo wakienda kwenye kombe la dunia. Ni timu nzuri, wana ubabe wao na pia wanaleta furaha sana ukiona wakicheza, lakini sidhani Tunisia wataachilia. Nadhani wametamani sana kwenda kwenye kombe la dunia na sidhani pointi moja watashindwa kupata katika mechi hizi mbili ambazo watacheza.
Na ni mechi za Jumamosi, mtazamaji, Zambia dhidi ya Cameroon wanacheza tu kuheshimu kama unavyosema kalenda ya FIFA. Alafu Gabon na Mali pia ni kundi ambalo Gabon na Mali wako kundi moja na Tunisia, ni Tunisia kama sijakosea, na DRC.
Tunisia na DRC. Naam.
Ivory Coast dhidi ya Morocco. Hii ni kundi la Mali.
We tupe ubashiri wako hapo, Abula.
Mali na Gabon. Ivory Coast anahitaji ushindi.
Naam.
Na Ivory Coast ukiangalia ni bingwa wa kombe la bara Afrika mwaka 2015, timu ambayo imeshamiri sana pia kuweza kufuzu kombe la dunia na wachezaji mahiri.
Naam.
Naona ni ushindi kwa Ivory Coast dhidi ya Morocco. Mimi nishasema Ivory Coast. Mkangai na Jafet.
Na ni obvious Ivory Coast haitaachilia kwa sababu ina uzoefu wa kina Zaha, alafu ile coach yuko Morocco alikuwa Ivory Coast.
Alikuwa Ivory Coast, naam.
Kwa hivyo wanamjua sana wala Ivory Coast hawatakubali wapake tope katika uwanja wa nyumbani. Kwa hivyo vote vile afa ni mbili kufa kupona, lazima apate ushindi Ivory Coast.
Ni kundi moja la kina Gabon na Mali, na Ivory Coast alijaribia, maanake alikuwa anahitaji ushindi dhidi ya Mali, akaambulia sare,
Na Mali. Naam.
Akaambulia sare, naam.
ndiposa Morocco akampiku. So inakuwa ni mechi ya kufa kupona, lazima
Kufa kupona, naam.
Naam.
Ivory Coast ashinde. Uswizi, siku mechi za Jumapili, Uswizi dhidi ya Northern Ireland. Tayari Ireland amechukua uongozi.
Nadhani Ireland,
Kwa hiyo Uswizi tayari ana uongozi wa bao moja bila jibu siku ya Jumapili.
naam, na wanaenda nyumbani, nadhani hapo wana matumaini zaidi. Kisha pia ukiangalia Greece, Croatia walishinda jana mabao 4. Nadhani Croatia nitawapa upato na pia Uswizi nitawapa upato katika mechi hizo.
Na kundi lingine la bara la Afrika ambalo linatufanya tujivunie kama watu wa Afrika Mashariki, maanake Uganda yupo hapo ndani, Congo, Uganda, Ghana na Egypt. Egypt tayari ameshafuzu kombe la dunia, lakini unaweza zungumziaje Uganda wanapoenda kucheza na Congo?
Naam.
Wamejitahidi pasavyo na tunafaa kuwavulia kofia jinsi walivyowakilisha bara la kanda ya Afrika Mashariki.
Kweli. Nadhani Uganda wamecheza vyema sana. Hiyo belief ambayo walikuwa nayo kule Uganda kwamba wanaweza enda kwenye kombe la dunia, sidhani nimewahi ona watu hapa eneo letu watu wakiwa na furaha na wakitaka yani jambo lifanyike kabisa. Hata si wa Kenya tulikuwa tunasema wacha waende sababu Harambee Stars yetu haiwezi fika, wacha hao waende.
Naam.
Na nadhani lazima tuwatolewe kofia ulivyosema, walicheza vyema sana. Wamempoteza kocha, sijui sasa mambo yatakuwa aje sababu Micho wenyewe aliwasaidia sana.
Aliwasaidia sana, alikuwa mtu muhimu sana.
Naam, sasa wacha tuone atakuwaje, lakini Ghana pia walipoteza nafasi nzuri ya kwenda.
Rafiki yake Mkangai Micho.
Wacha tuwaombee Egypt kwamba watacheza vyema kule.
Na mshaizungumza tangu.
Huwa ni kwenye mitandao mbalimbali sana sana hutumia Gmail. Huwa na ni kocha, yani kama alikuwa kucheza timu fulani mpaka atakuuliza kwamba uwanja wa timu fulani ukoje. Michu jamaa mzuri sana na mimi ongea naye namna anavyoongea na Abula Hassan Juma ama Alkaulila ama Akhulia.
Naam. Naam.
Lakini kile chekisema hapa ni kwamba waamuzi waliua matumaini ya Ghana. Namna Luis Suarez alivyoua matumaini ya Ghana. Mechi yao dhidi ya Uganda, lile bao lao lingehesabiwa tu, ilikuwa bao nzuri.
Ilikuwa bao la haki hilo.
Misri ingekuwa sasa inasherehekea, lakini kwa sababu mambo yalivyo ni kama hakuna Canaan, tabaki tu Misri.
Naam, namba inagonga red, sijui ni gani. Okedi pia amekuuliza umpatie ubashiri itakuwa vipi?